Naam, ni wakati mwingine ambapo tunapatana ndani ya TVC 247 tukiangazia masuala ya kimichezo. Kumbuka mie nafahamika kama Emmanuel Omari nikiwa na mwenzangu
Davis Hamisi hapa, jezi nambari 9 mgongoni.
Na Hamisi jana kidogo mashabiki wakauliza Hamisi amepotelea wapi, lakini nikawaambia kwa ile wanasema shughuli za usafiri kidogo ziliboronga, lakini leo studioni nadhani umeingia.
Leo nimetinga studioni bila shaka.
Umetinga studioni na nadhani kuna mechi ambazo zimesakatwa leo hii.
Naam.
Kuna mechi ambazo zimesakatwa leo hii na nadhani Manchester City amepata ushindi wake mnene.
Naam.
Tumeshuhudia Erling Haaland akifunga mabao mawili na pia Foden, nadhani Phil Foden.
Naam, Foden akifunga bao lake moja.
Ni baadhi ya mambo ambayo tunazidi kuyaangazia ndani ya TVC 247. Tunasema kwamba hapa ndipo utapata nini ambacho kilitukia viwanjani.
Naam, bila shaka.
Na leo hii nadhani tukiingia tu kwenye Premier League ni kwamba nadhani ni jumla ya mechi tano ambazo zimechezwa, moja inaendelea.
Naam, bila moja inaendelea.
Mechi nne ya kunradhi, mechi nne zimechezwa. Nadhani mechi ya Brentford dhidi ya Leeds inaendelea. Nadhani mechi ya kwanza ambayo ilisakatwa ni Crystal Palace dhidi ya Nottingham Forest. Crystal Palace dhidi ya Manchester City kunradhi. Mechi nyingine ni Nottingham Forest dhidi ya Spurs, Sunderland dhidi ya Newcastle, West Ham dhidi ya Aston Villa. Matokeo yalikuwa ni hivi: Crystal Palace alinyukwa tatu kavu akiwa nyumbani na City, Spurs akachabangwa tatu kavu vile vile na Nottingham Forest. Sunderland pia wakiwa nyumbani wakapata ushindi wa goli moja komboa ufe dhidi ya Newcastle United, na mechi nyingine ambayo ilishuhudiwa mabao matano nadhani ilikuwa ni mechi ngumu, West Ham dhidi ya Aston Villa.
Na ilikuwa ngumu.
Nadhani ni mechi ambayo iliishia mabao 3-2 kwa faida ya Aston Villa. Nadhani Hamisi, juma lililopita tulikuwa tukisema kwamba Arsenal anafaa kujiangalia baada ya kupoteza ile mechi ya Aston Villa.
Naam, anafaa kujiangalia kama anataka kuwa bingwa.
Manake ukiangalia Manchester City wa sasa kidogo anacheza vizuri.
Na Man City ni kama sasa ameanza kurudi yule Man City ambaye tulimuona misimu minne iliyopita.
Pep Guardiola sijui ni nini ambacho amekuja nacho, lakini naona vijana wake wameanza kucheza mchezo mzuri. Ukiangalia leo yule mshambulizi ambaye tumemzoea, wengi wamemzoea, Erling Haaland amefunga mabao mawili.
Naam, Erling Haaland.
Nadhani mmoja wa washambulizi ambao kila siku ndani ya TVC 247 tunakuambia kwamba ni mmoja wa complete strikers.
Naam, mshambuliaji bora kabisa duniani.
Mshambuliaji bora. Na kwa sasa nadhani Arsenal baada ya kushinda mechi yao ya jana, ambayo ilikuwa ni mechi ngumu pia.
Ilikuwa mechi ngumu, tunasema waliponea tundu la sindano kidogo.
Kidogo wapoteze. Ilikuwa ni mechi ambayo walitoka, nadhani walishinda ile dakika ya mwisho 90 plus 8.
Naam, ilikuwa 90 plus 4 ndo wakafunga ile vijana wa Wolves wakajipiga one goal.
Own goal. Nadhani zote bao mbili za Arsenal zote zilikuwa ni own goal.
Naam, unamaanisha timu yote ilishindwa na kufunga.
Arsenal ilishindwa kufunga, lakini ndio wako juu ya ligi. Nadhani wako na alama 36.
Naam, ndo naam, wao ndo viongozi licha ya kuwa wanasuasua lakini bado wako vizuri.
Mechi nyingine ambayo ilisakatwa ni Nottingham Forest dhidi ya Spurs. Ni nini ambacho kinaendelea katika ile kambi ya Tottenham Hotspur Stadium ambapo mambo hayaeleweki? Ukiangalia huyu Thomas Frank tangu amekuja pale Tottenham, kidogo anapata ushindi, kidogo anaenda sare, kidogo anapigwa.
Naam.
Ni nini ambacho hakieleweki pale?
Nadhani tushaisema kwa Tottenham Hotspur wako na shida nyingi.
Na majeraha.
Majeraha pia yamewakumba. Ukiangalia wale wachezaji wao tegemeo wengi wako nje, unakuta leo ile first team iko na wachezaji sita wale ambao ni wazuri, timu ambayo wakati inakuja tena unakuta ni watano, unaona.
Kabisa. Wako ama sita, saba
Sasa wanakosa ule mwendelezo wa kuwa ile timu wataingiliana vizuri.
kabisa.
Ukiangalia akina Kulusevski, akina Brennan Johnson, akina nani Dominic Solanke, Maddison, unajua naam, na hao wote ni wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Ni wachezaji ambao wamekaa nje kwa muda mrefu.
Na pia unajua walifanya signings, lakini zile signings zenye walifanya ziko ni zile average, tunasema ni average.
Kidogo bado hazijaanza kuzaa matunda. Average signings.
Haya.
Mechi nyingine ni Newcastle United dhidi ya Sunderland. Je, moja kavu kwa Newcastle ulitarajia?
Sunderland wamekuja vizuri.
Hey, Sunderland wamekuja vizuri, wanatisha.
Wamekuja vizuri sana huu msimu ukiangalia.
Ikumbuke walichukua alama, nadhani walichukua alama 3 kwa Chelsea.
Naam, walichukua alama 3 ile dakika ya mwisho.
Wakachukua alama 1 kwa Liverpool.
Naam.
Ilikuwa ni alama 1.
Na ni timu nzuri.
Wakachukua alama moja tena kwa Arsenal.
Wakachukua alama moja kwa Arsenal.
Naam.
Ni timu nzuri imekuja.
Ni timu imejipanga vizuri.
Na ikumbuke wanamsakasaka Guendouzi.
Naam, atakuwa ongezeko zuri pale katika, sababu huu wakati wa AFCON wataathirika sana Sunderland.
Ule
Kwa wachezaji kama saba hivi wote watakuwa AFCON na wote wako kwenye kile kikosi cha kwanza, kwa hivyo ni vizuri waanze kujipanga.
watakuwa wakidondoka. Wataathirika sana. Na nadhani mechi nyingine ni West Ham United dhidi ya Aston Villa.
Naam.
Nilikuwa nikipiga na wenzangu gumzo pale kijiweni, wengine wananiambia kwamba huenda Aston Villa akatupiga surprise this season akachukua kikombe.
Naam.
Nikawaambia bado namfikiria fikiria sana huyu anaitwa Pep Guardiola. Unajua Pep Guardiola kidogo ni mkufunzi ambaye ana tajriba.
Naam, ni mkufunzi ambaye ako na mbinu nyingi sana. Lakini kusema bado ni mapema kusema Aston Villa anaweza chukua ubingwa sababu ni timu ambazo zinaenda mwisho wake pale mwisho zina upepo unaisha, inabidi sasa unarudi nafasi zao za kawaida.
Nikiwa shule ya msingi tulikuwa tunasema huu ni moto wa masagari.
Moto wa makaratasi huo.
Yaani utawaka tu kwa muda mfupi kisha unaisha.
Hawezi pika ugali.
Unasema moto wa makaratasi siku zote hauwezi pika ugali.
Hawezi pika ugali.
Ni maneno ya Hamisi, si maneno yangu msikilizaji na mtazamaji wa TVC 247. Ikumbukwe Villa amepata ushindi wa 3-2 na nadhani amekuwa ugenini.
Naam, alikuwa ugenini leo.
Na ukiangalia hawa West Ham jinsi wanacheza, pia mchezo wao uko chini.
West Ham huu msimu pia wako chini. Sijui ni sababu gani, lakini unajua yule kochi wao pia amekuja, kuna yule kocha ambaye walianza naye baadaye, baada ya game tatu akakuja wakamfuta, unaona. Unajua sasa kocha alikuwa amejipanga hiyo pre-season yote, amejipanga itacheza na formation hii, wachezaji wameingiliana formation hii tutacheza vizuri. Lakini sasa unakuja unajaribu kuvuruga wachezaji, unatoa coach, anakuja na formation mpya.
Anakuja na
Unajua akikuja na formation mpya mpaka wa adapt ile formation, unaona. Na wakikosa ku adapt mapema ndio maana matokeo ndio hayo.
Kabisa. Ni baadhi ya mambo ambayo tunaona yanatendeka katika viwanja, na ndani ya TVC 247 tulikujuza kwamba mtazamaji wetu tunafaa kukujuza ni nini ambacho kimetukia viwanjani. Na nadhani jana katika mechi ya Liverpool baada ya ule Gomez kupata jeraha, Mohamed Salah sasa alijumuishwa kwenye mechi.
Naam. Na tulimshuhudia akiingia kama mchezaji wa akiba.
Alishuhudiwa akiingia kama mchezaji wa akiba, na mashabiki walisema kwamba walitarajia aje dakika za 70, 60, lakini nadhani lile jeraha la Gomez lilisababisha Mohamed Salah kuletwa mapema.
Naam.
Na kuletwa kwake tuliona matunda. Manake alicheza ile assist, wanasema alifanya kusaidia.
Naam, alicheza vizuri, alikuwa threat sana jana.
Lakini nikiangalia ule mpira wa Liverpool jana namuona Mohamed Salah amekuja. Si Mohamed Salah sasa wa kutafuta mabao, ni Mohamed Salah wa kutafuta kusaidia.
Naam, ni kama kuna mtu alimwambia mahali kuwa hivi venye unafanya sio vizuri, kwa sababu ukiangalia ile mchezo ambayo imepita, tumemkuta tukiona akiwa mchoyo kidogo.
Mohamed Salah alikuwa mchoyo kidogo, na siku zingine wanasema kama mshambulizi ni vizuri uwe mchoyo. Kuna wakati wa kuwa mchoyo na kuna wakati wa kupeana mpira.
Naam, lakini jana nilimuona akiwa anacheza, ni kama kuna kitu anataka kumuonyesha coach na timu kwamba mimi bado ni mimi yule Mohamed Salah.
Na hata baada ya mechi tuliona wale mashabiki wakifurahia sana.
Naam, na hadi kuimba nyimbo wakimsifu.
Wakiimba jina lake Mohamed Salah. Nadhani ni mmoja wa wachezaji ambao amesaidia sana ile wanasema timu ya Liverpool.
Naam, amewasaidia sana Liverpool kwa sababu Mohamed Salah amebeba Liverpool muda mrefu sana. Tangu aingie pale Mohamed Salah amekuwa akisaidia, akifunga, unaona. Kwa hivyo Mohamed Salah ukiangalia zile rekodi za wale wachezaji ambao wamefunga mabao mengi in English Premier League, unakuta ni wachezaji kama watatu ama wanne pale.
Kabisa. Ndani ya Liverpool.
Amempita hadi Wayne Rooney ambaye tunamjua alikuwa ni shujaa, unaona.
Wayne Rooney akiwa pale Manchester United.
Unaona, amebakisha akina Alan Shearer wako pale juu ambao pia walikuwa washambuliaji hatari sana.
Akikipiga pale Newcastle United. Na nadhani pia kuna taarifa kule Hispania.
Naam.
Kule Hispania ni taarifa ambazo zinatufikia ndani ya TVC 247 kwamba leo Xabi Alonso anaenda kukutana na Alves.
Naam.
Ni mechi ambayo huyu Xabi Alonso anaenda kucheza akiwa na ile wanasema hofu.
Naam, kuna ile hofu ya kwamba huenda akiwapoteza.
Kibarua kikaota nyasi.
Naam, ikiota nyasi
Maana yake ni mechi ambayo nadhani amepewa ni mechi moja.
amepewa mechi moja.
Kwa sasa Real Madrid wako nafasi ya pili. Wako nafasi ya pili kwenye jedwali nadhani.
Naam, kwa nafasi ya pili nyuma ya Barcelona.
Nyuma ya Barcelona. Na unajua Barcelona ndio bingwa mtetezi.
Naam.
Kwa hiyo Real Madrid wanafaa kujiangalia, na nadhani Real Madrid wanajaribu kuangalia kwamba matokeo ya Xabi Alonso kidogo yanachanganya.
Anapata ushindi, anaenda sare, anapigwa kidogo, ana ile consistency.
Tukiangalia kama mechi nne ambazo zimepita, tumemshuhudia akiwa anapigwa pigwa tu, unaona. Na unajua Real Madrid ukienda pale kama wewe ni coach Real Madrid ni watu ambao wanataka matokeo ambayo
Nadhani mechi ambayo iliwakasirisha sana mashabiki wa Real Madrid ni ile mechi ya Celta Vigo.
Naam.
Carreras akipata kadi nyekundu.
Zilitoka kadi nyekundu tatu hiyo siku.
Nadhani pia Endrick akiwa kule kwenye benchi alipewa kadi.
Endrick akapewa pia. Naam.
Nadhani ndio mechi ambayo iliwakwaza sana mashabiki wa Real Madrid.
Naam.
Pia mechi ya Manchester City wakafunga uwanja lakini Bado wakafungwa.
Bado wakafungwa.
Na nadhani leo itabidi sasa huyu Xabi Alonso ajiangalie sana ili kuangalia iwapo kibarua kitaendelea au kitaota nyasi.
Naam, ni jukumu la wachezaji pia kutetea kocha kwa sababu kocha atapanga, lakini wachezaji ndio wataingia kwa uwanja.
Wachezaji wamsaidie au waharibu kibarua.
Wamsaidie Ama waharibu kibarua cha Xabi Alonso.
Lakini kama ningekuwa mimi mchezaji leo, kama ningekuwa Vinicius Junior, ningeona nimsaidie tu Xabi Alonso. Manake ni mchezaji ambaye amecheza pale Real Madrid.
Naam.
Kukuja kufanya nani, tukizungumzia Xabi Alonso kucheza pale Real Madrid kuja kuwa mkufunzi, hiki kitu kidogo kinanipiga chenga. Wachezaji wengi ambao umekuwa star kwenye timu, ukikuja kujaribu kufanya ule ukufunzi kidogo inakupiga chenga. Ni nini ambacho kinatendeka? Manake tulimshuhudia Frank Lampard akishindwa kuisaidia Chelsea, na pia nadhani huyu Xavi Hernandez pale Barcelona kidogo ikaanza kusumbua. Sijui ni nini ambacho kinatendeka.
Kwa Xavi Hernandez, unajua alichukua timu ya Barcelona ilikuwa tunasema ni bankrupt.
Yeah, ilikuwa wakati ile ilikuwa na deni kubwa.
Ilikuwa na deni kubwa. Sasa alikuwa yeye sasa ni kutumia tu wale vijana wadogo wa La Masia. Na alitumia wale, ndio maana akaleta akina Pedri, akina Gavi, akina Lamine Yamal, unaona?
Kabisa.
Kwa hivyo pia yeye tumpatie maua, unajua tunaweza mkashifu lakini pia maua yake tumpatie.
Kabisa.
Ni kama kulikuwa na mzozo baina yake na ile bodi ya Barcelona. Wakaona Hans Flick anaweza kupeleka Barcelona mbele zaidi. Frank Lampard pale Chelsea alifanya kazi nzuri. Kwa sababu unajua alichukua wakati timu ilikuwa haiwezi kusajili wachezaji. Pia yeye alitumia wachezaji wa academy. Unaona?
Nakumbuka wakati huo ilikuwa Chelsea imepigwa marufuku kwenda sokoni.
Naam, akatumia akina Mason Mount, akina Tammy Abraham na tuliona akina Hudson Odoi, unaona.
Hudson Odoi.
Kwa hivyo walifanya vizuri tu wakashifu, lakini pia maua yao tuwapatie, japo kidogo kuna mahali walienda fyongo kidogo. Kwa hivyo kama walikosea ni sawa, lakini ni wakufunzi wazuri. Tukiangalia saa hii Frank Lampard ako pale Coventry. Coventry City sasa hiyo ndio inaongoza kule Championship. Na ni matumaini yangu makubwa kwamba msimu ujao tutaona kwenye Premier League, tujue Frank Lampard pale Chelsea alikuwa na
Anafanya kazi ama alikuwa anacheza na kazi.
Naam.
Na tukiachana na masaibu ya Xabi Alonso kule Hispania, tunazamia AFCON.
Naam, AFCON.
AFCON nadhani tukizungumzia AFCON, mashabiki wa Manchester United kidogo baridi inaingia. Manake Mbeumo na Amad Diallo nadhani watakuwa wakiondoka.
Amad Diallo na Mazraoui pia.
Na Mazraoui watakuwa wakidondoka kikosini.
Naam.
Sasa itakuwa ni kazi kwa Ruben Amorim kupanga kikosi.
Naam, na pia itapatia nafasi wale ambao wamekuwa wakisugua benchi pale.
Kina Joshua Zirkzee, Mason Mount nadhani Watakuwa wakipata uwezo wa kujitangaza.
Waonyeshe uwezo wao pia.
Nadhani mechi za AFCON nadhani tukiangalia lile kundi la A kutakuwa na timu ya Morocco, Mali, Zambia na Comoros.
Naam.
Kundi B kutakuwa na Egypt, South Africa, Angola na Zimbabwe. Ukiangalia kundi la kwanza, kundi A, Mali, Zambia, Morocco na Comoros. Hili kundi limesimama vipi mwenzangu?
Hili kundi ni kundi zuri sana. Lakini pale naona kuna Morocco, Mali, Zambia, Comoros. Morocco ni wale ambao tunawajua, Morocco ni wazuri.
Morocco ni wazuri.
Wachezaji wake wote karibu takriban wote 99%.
Lakini wana pigo la ule nadhani Achraf Hakimi.
Naam,
Ni pigo ile wanasema injury. Lakini nadhani inapeana nafasi.
lakini bado ako kwa kikosi, lakini bado ako kwa kikosi.
Lakini bado still inapeana nafasi kwa mchezaji mwingine kujitangaza.
Naam. Labda atacheza huko mwisho mwisho wakiendelea, kwa sababu bado hakuachwa kwa kikosi yuko. Kwa hivyo inamaanisha wako na matumaini kwamba huenda akapona na bado akarudi iwapo watafika zile final stages.
Na ukiangalia hili kundi la Egypt, South Africa, Angola, Zimbabwe, nani anakaa kuwa jogoo hapa?
Egypt, South Africa. South Africa unajua pia wao wachezaji wengi wamezoeana. Ile ligi yao ya South Africa ni nzuri. Wachezaji wao karibu wote wanachezea ile Kaizer Chiefs, Unaona? So pale ni wachezaji ambao wameingiliana, si kama kuna timu zingine unajua wengi, yule anachezea Manchester United, yule anachezea nini Strasbourg. So unajua wakipatana Lakini hawa wachezaji wao karibu wote wanacheza tu ligi yao pale na pia wanacheza ya Afrika, ni kama tu Morocco.
Wachezaji wanaokotwa kutoka ligi mbalimbali wanacheza pale ligi ya pale nyumbani. Na kundi cha kutakuwa na Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania, majirani wetu. Kundi D kutakuwa na Senegali, DRC Congo, Benin na Botswana. Kundi E nadhani itakuwa ni Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea na Sudan. Na kundi F itakuwa ni Ivory Coast, Cameroon, Gabon na Mozambique. Nadhani bingwa mtetezi wa kombe hili ni Ivory Coast, tunampata kwenye kundi F.
Naam, alishangaza sana.
Ivory Coast akiwa na Cameroon, Gabon na Mozambique. Nadhani ni kundi ambalo ni kundi la kifo.
Na hapa tukiangalia Ivory Coast na Cameroon pale ni watu ambao wamejizatiti kwa hii AFCON sana.
Ukiliangalia vizuri ni kundi la kifo.
Cameroon, japo Cameroon wako na shida zao kidogo kuhusiana na ile shirika lao la michezo. Unaona pale Samuel Eto'o na pia nini, yeye ndo president wa ile wa michezo. Alafu pia kuna coach, kuna mzozo ambao unaendelea, lakini sidhani kama wakiweka vizuri. Cameroon iko na timu nzuri. Kuna yule ambaye alikuwa anaitwa Abubakar, yule jamaa yule striker wao alikuwa anafanya vizuri, lakini hajaitwa kwa timu kwa sababu pia kuna kitu ambayo inaendelea sasa, sijui kuna shida gani.
Alikuwa anafanya vizuri sana. Na ukizungumzia Abubakar kufanya vizuri na kukosa kuitwa, kuna wakati ambapo unaangalia wachezaji, kuna wakati mchezaji anafanya vizuri sana lakini kwenye timu ya taifa haitwi. Ni nini ambacho kinafanyika? Na wakati fulani nikiwa napiga gumzo na wenzangu kijiweni, wakaniambia kwamba kuna ule mchezaji ambaye ni mzuri wa kufunga mabao, lakini kule kurudi nyuma kusaidia wenzake, labda kocha anaangalia vitu kama hivyo.
Kwa Abubakar labda kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini Abubakar ni mchezaji mzuri.
Na siku zote mi napenda kusema kwamba iwapo ni mpira, tuache kuingisha siasa. Unajua siasa pia zimeharibu mpira wetu.
Ni kama kuna siasa kuhusiana na hilo, kwa sababu ukiangalia Samuel Eto'o ni kama ile rekodi yake ya mfungaji bora pale Cameroon imeanza kuning'inia, na huyu jamaa Abubakar amekaribia, na kuna tetesi kwamba huenda hiyo ikawa ndio sababu Samuel Eto'o ameamua kumtema ili ile rekodi yake iendelee kubaki isivunjwe.
Isivunjwe. Na ukiangalia kundi D, Senegali, Congo, Benin, Botswana. Hapa nadhani Simba atakuwa ni Senegali.
Kwenye mpira chochote kinaweza fanyika.
Chochote kinaweza kufanyika lakini
Tukumbuke hadi mashindano yaliyopita Ivory Coast, hakuna mwenye alitarajia, waliingia kama the best losers na wakakuja wakashinda kombe. Wakaifunga Nigeria, timu ambayo ilikuwa akina Victor Osimhen, akina Lookman, wale ambayo ilikuwa ni timu ambayo ndio ilikuwa timu strong zaidi kwa hii AFCON ya 2023.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa hivyo tusidharau DRC Congo tukasema hawezi kucheza, kwa sababu pia kuna wachezaji wazuri.
Kabisa.
Benin, Botswana timu nzuri, lakini Senegal ile timu ambayo wako nayo wako na timu nzuri sana Senegal.
Kabisa. Na ili kundi cha Nigeria, Tunisia na hawa majirani zetu wawili Uganda na Tanzania.
Naam.
Wamejikuta katika kundi moja. Nani atadondoka kati ya Uganda na Tanzania? Maanake najua lazima mmoja wao atadondoka.
Kulingana na venye iko pale
Tunisia, ukimwangalia Tunisia, Nigeria huyu anacheza vizuri.
unajua kwa huu mpira pale wamesema ni timu mbili zina qualify direct, unaona?
Timu mbili.
Unaona? Kwa hivyo pale usishangae Uganda wako na timu nzuri. Uganda wako na timu nzuri, Tanzania pia wako na timu nzuri, lakini Tunisia, Waarabu pale juu pia wako sawa, kwa sababu Waarabu wanakipiga vizuri.
Uganda wanacheza vizuri. Waarabu wanakipiga vizuri. Lakini Nigeria
Nigeria wako na timu nzuri pia, na huenda naam, na sasa wanataka kudhihirisha kwamba wanaingia mashindano wakitaka kudhihirisha kwamba Ivory Coast walitufunga bahati mbaya, unaona.
naikumbuka walifika kwenye fainali.
So wakiingia hapa
Lakini Nigeria kidogo tu, Nigeria wakati wanacheza ile fainali nadhani walicheza mchezo mbovu sana. Ukiangalia baada ya lile goli la Ekong, nadhani ule nahodha, baada ya Ekong kufunga lile bao walikuja wakawa wanacheza mchezo mbovu sana.
naam, naam,
Sijui ni nini ambacho kilitukia. Wengine wakaanza kusema ni labda ni ule, unaelewa? Ule uchawi, lakini sidhani.
ile sidhani kama kulikuwa na uchawi. Unajua ukiingia kwa uwanja,
Maana yake ni timu zote mbili zilikuwa zimekutana.
naam,
Wanasema eti zote zinajulikana kwa mambo hayo.
naam, zote ni za kichawi kichawi.
Lakini sisi ndani ya TVC 247 tunasema ya kwamba sisi hatufahamu kama yalitendeka ni sawa,
Sisi sijui kama uchawi bado unaweza fanya kazi kwa mpira,
lakini kwa mpira sidhani.
lakini ukiingia huko vijijini wanaweza kuambia vizuri. Lakini Nigeria walikuwa vizuri, lakini waliingia na ile overconfidence kwa uwanja, kwa sababu ukiangalia waliingia na ile timu yao strong, Ukiangalia upande huu wako na Simons, huku wako na Victor Osimhen, wako na Lookman, unaona? Yule kapteni wao Troost-Ekong japo hayuko, walikuwa wanatajataja kuhusu Tosin Adarabioyo, lakini Tosin Adarabioyo sidhani kama anaweza kuziba pengo la Troost-Ekong na pia hajaitwa. Na Nigeria wakifanya vizuri, Nigeria Senegal hapo wako na timu nzuri.
Nigeria Senegal wako na timu nzuri na nadhani ukiangalia hili kundi E, Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea, Sudan. Nadhani ukiangalia kundi hili pia ni kundi nzuri, lakini ukimwangalia Algeria anakaa kuwa Simba.
Algeria wako na watu vizuri akina Mahrez nadhani wako huko. Algeria wako vizuri lakini tusiwatoe mapema wakina Burkina Faso, Equatorial Guinea, Sudan. Unajua kuna timu zingine kila tournament kuna timu utazipata zinatoka kule chini, hazijulikani, lakini unazikuta tu zimefika tu hadi finali na unashtukia hivi wamebeba ile kombe na wengi wanabaki wakishangaa, lakini mpira chochote kinawezekana kwenye uwanja.
Zinafanya vizuri. Kumbuka ewe mtazamaji wetu wa TVC247, hii ni TVC247 michezo, na tunazidi kuangazia mechi ambazo ile wanasema mechi za AFCON.
Naam.
Ni mechi za AFCON na nadhani AFCON itakuwa ikianza tarehe 21 mwezi huu wa Disemba na ikamilike nadhani itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa Januari. Nadhani itakuwa ile tarehe 18 ndio itakuwa ni siku ya fainali.
Tutajua bingwa ni nani.
Tutajua bingwa ni nani. Na ukiangalia haya makundi jinsi yamepangwa kidogo tu Hamisi, labda kukisia tu, unaona bingwa akiwa nani? Ivory Coast anaweza kujirudia kweli?
Ivory Coast sidhani kama anaweza jirudia. Lakini Morocco unajua
Manake ule Sebastian Haller bado yupo.
bado yupo, lakini unajua mpira unajua ile mpira unajua pia kuna unaweza cheza vizuri, lakini pia bahati isiwe kwako.
Na nina swali kabla hatujaendelea, huyu Misri Egypt, huyu Mohamed Salah amechukua ili kombe kweli?
Mohamed Salah hajaichukua, lakini
Nadhani itakuwa sasa ni wakati wake wa kufanya vizuri sana.
ni wakati wake mzuri sasa wa kuonyesha.
Manake ako na kina Marmoush watakuwa wakimsaidia.
Lakini Marmoush pale Man City kidogo benchi limemkula sana.
Nadhani hajapewa muda. Ukiangalia pale Manchester City, Marmoush kidogo hajapewa muda, lakini
Unajua Marmoush kumweka nje Haaland inakuwa ngumu. Unajua Marmoush sana sana anaweza nambari 9.
ni ngumu. Labda acheze, nadhani acheze nyuma ya Haaland, labda inaweza fanya.
Haaland unajua pale nyuma yake pia kuna Foden. Sasa unajua Foden ndo amekuwa sasa ameamua kubeba Man City.
Na amekuwa kijana mzuri.
Upande huu kuna Doku pia unaona. Sasa inakuwa ngumu kuingia kwenye ile timu ya kwanza.
Tukiachana na AFCON tunazamia, wengine walikuwa wanauliza kwamba TVC247 jana mlichambua, lakini ile table ya English Premier League muhimu sana.
Muhimu sana.
Tunazamia table ya English Premier League nadhani.
Nasema ndovu bado,
Wengi wanasema kwamba bado ndovu yupo pale juu.
lakini mti unaning'inia.
Tunangoja, hatumwombii mabaya Arsenali, lakini yuko pale juu nadhani na alama 36, amesakata mechi 16.
Naam.
Nafasi ya pili anakaa huyu Manchester City kwa alama 34. Nafasi ya tatu Aston Villa kwa alama 33, na nafasi ya nne anafunga huyu mwana Blues mwenyewe Chelsea kwa alama 28. Tukiangalia tu nafasi ya kwanza hadi nafasi ya nne, Hamisi, unadhani ni nani ambaye unakisia kisia anaweza kunyakua kombe hili? Manake nikimwangalia kwa sasa Liverpool iko nafasi ya 6. Nadhani Liverpool atakuwa amejiondoa.
Liverpool bado hawajajiondoa kwa sababu ukiangalia,
Lakini ukiangalia mchezo wa Liverpool nadhani kidogo unaleta wasiwasi.
lakini wameanza kujipata kidogo hizi mechi mbili ambazo wamecheza Inter Milan na hii ya jana. Unaona? Unajua hadi Man City walianza hivyo tu wakacheza tu mchezo mchezo wanafungwa fungwa, lakini saa hii wamebakisha ni alama ni ngapi? Wao tofauti yao na Arsenal.
Alama nadhani 2.
Sasa unaona hiyo ni mechi moja, wakifungwa wale wakishinda ndio hivyo.
Na huyu mwana Arsenali nadhani mechi ambayo ilimponza sana hadi Man City kumkujia karibu, nadhani mechi ya Aston Villa na mechi ya Chelsea.
Hadi ya Sunderland pia ilimponza.
Hadi mechi ya Sunderland. Nadhani Sunderland alipiga bao la kusawazisha dakika za mwisho mwisho.
Naam.
Nadhani ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba Arsenali kidogo msimu huu amekuja vizuri.
Naam.
Lakini hizo kauli za next season bado hazijanitoka. Ukimwangalia mwana Arsenali jinsi anacheza, anacheza vizuri, sitasema ni mbaya, lakini wale washambulizi ambao walileta nadhani Victor Gyökeres na nadhani Eze pia anasaidia, Eze ni mzuri, lakini Gyökeres mchezo wake bado haujaingiana vizuri na wale wachezaji wa timu ya Arsenal.
Naam. Naam. Kuna kitu moja Arsenal wako nacho. Unajua Arsenal tangu Mikel Arteta achukue ile timu hawajatumia natural nine.
Kabisa wajapata natural nine.
So hii Gabriel Jesus sio natural nine, yule ni winga.
Mikel Merino amekuwa akicheza pale.
Lakini Guardiola alikuja akamconvert akamweka 9, unaona? Akaleta Kai Havertz, Kai Havertz pia sio natural 9. Kai Havertz anacheza winga na pia 10, unaona?
Kai Havertz ni winger.
Kwa hivyo huu msimu wamejaribu kumtumia Victor Gyökeres. Na ukiangalia zile mechi ambazo Victor Gyökeres amecheza, si kwamba eti wanamtumia sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho Victor Gyökeres ameleta kwa ile timu.
Kabisa.
Unajua madefender wengi kama watatu, mkiendea mtu mmoja
Na uhakika na yeye kabisa, naona ile threat ambaye analeta pale mbele, madefender wanajazana kwake, alafu wale nadhani wingers wanapata ile chance ya kuingia.
naam, anapata ile nafasi haya. Kina Martinelli, unaona kina Martinelli wanafunga, unaona wanafunga mabao, unaona eh.
Ndio unapata Bukayo Saka, Martinelli, Leandro Trossard wanapata mabao. Na ukiangalia nadhani wengi wanasema kwamba tuendelee kusoma ile table. Nadhani nafasi ya tano anakaa mwana Crystal Palace kwa alama 26, nafasi ya sita ni Liverpool alama ni 26 vile vile, nafasi ya saba Sunderland alama ni 26, nafasi ya nane anakaa Manchester United akiwa amecheza mechi 15. Kumbuka ako na mechi kesho dhidi ya Monday mpaka Monday.
Huyo ni wa Monday mpaka Monday.
Nadhani sijui wale wanasema fixtures wanaunda fixtures Monday mpaka Monday.
Unajua wao, kuna mmoja aliniambia watu wakicheza UEFA Champions League wao wanawekwa Monday ili wasifeel ile guilt ya kuwa hawachezi UEFA Champions League.
Manchester United anashikilia nafasi ya 8 kwa alama 25, Everton nafasi ya 9 kwa alama 24, Brighton nafasi ya 10 alama ni 23, Spurs anakaa nafasi ya 11 alama ni 22. Vile vile Newcastle United alama ni 22 nafasi ya 12, 13 Fulham alama ni 20, 14 Bournemouth alama 20, 15 Brentford alama 19, Nottingham Forest 16 alama 18, Leeds United 17 alama 15. Na hawa watatu ambao wako kwenye ile wanasema uwezo wa kushushwa daraja, nadhani ni West Ham United alama ni 13, Burnley alama 10 na Wolves akiwa na alama 2 anakamilisha nafasi ya 20. Nadhani huyu Wolves kidogo mambo hayajakuwa mazuri.
Wolves ni kama mambo yameanza kwenda mrama, japo wanajaribu kujikamua, lakini unajua kuna wakati bahati pia inaweza kuwa haiko kwako, unaona.
Mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Ni kama sasa safari yao ya kwenda kule Championship imeanza kukuja, kwa sababu huwezi niambia umecheza mechi 16 alafu kuna alama 2.
Kama
Hiyo inakuwa vigumu kujitoa pale, japo unajua ukianza ile nini second round.
inaonyesha Hiyo ni sawa na mwanafunzi ambaye ana revision books zote lakini anapata alama ya D. Ama unajaribu kumaanisha nini?
Sijamaanisha hivyo kwa sababu ukiangalia Wolves si timu ambayo ni matajiri au watu iko na wachezaji wazuri.
Ina wachezaji wazuri.
Unajua Wolves ilikuwa ikibebwa na huyu jamaa ameenda Manchester United, Matheus Cunha.
Kuna siku nikawa najiuliza swali. Je, huyu Pep Guardiola akatolewa Manchester City apelekwe timu kama Everton ama timu kama Aston Villa, itabeba ligi?
Naam. Sisemi eti haizi beba, lakini unajua inategemea na quality ya wachezaji ambao wako pale. Unajua kuna mwingine ukimpeleka pale
Unajua kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye, shabiki wa Manchester City, akaniambia ule Pep Guardiola ni mkufunzi ambaye ni mzuri zaidi. Nikamwambia lakini yeye pia ana mapungufu yake. Manake timu ambazo ameenda, ukiangalia pale Barcelona alikuwa na timu nzuri, pale nadhani Bayern Munich timu ilikuwa ni nzuri, pia Manchester City nadhani alikuja kufanya tu marekebisho kidogo kidogo na tukaona akafanya vizuri.
Unajua timu pia, unajua kuna makochi wengine hizi timu ndogo hawezani nazo.
Kabisa.
Kuna kochi mwingine ukimpeleka timu kubwa ataboronga, lakini ukimpeleka kule chini atafanya vizuri.
Kabisa. Kama nadhani Graham Potter kuletwa Chelsea akitokea Brighton, nadhani ilimsumbua.
Unaona? Unaona? Kama huyo. Kwa hivyo tuseme eti Pep Guardiola akipelekwa Everton hawezi kuja na kabeba ligi. Unajua ataenda pale na before unajua unaweka contract, ukiweka contract unasema mimi nitataka wachezaji hawa na hawa, unaona? Sasa kama club haiwezi afford, obvious wewe utakataa kwa sababu hutaki aibu. Tunajua Pep Guardiola hawezi haribu CV yake, unaona?
Kama Mourinho kidogo amejaribu kuharibu haribu, lakini baadaye akakuja akajenga, lakini sasa bado anaharibu tena. Unaona? Kwa hivyo Pep Guardiola sasa ukimpeleka timu nyingine ndogo tena karibu.
Ukizungumzia Guardiola kuharibu CV, kuunda CV, nadhani wengi wanasema kwamba a good dancer knows when to leave the stage. Pep Guardiola nadhani angetimkia football wakati alishinda ile treble, ingekuwa vizuri sana, lakini
Lakini unajua pia kuna utamu wake. Unaweza fikiria wewe Pep Guardiola, ile Man City ambayo iko saa hii haina Pep Guardiola, unaona? Ingekuwa kuna coach tu average kama coach wa tuseme huu wa Everton, coach wa Chelsea ambao ni hawana ile experience kubwa, unaona? Kwa hivyo hiyo ingesumbua.
Sana.
Ungewapata wa ligi labda, imagine Liverpool wako chini, Man City wako chini, Chelsea wako chini, unaona? Sasa mtu ambaye kumpatia competition Arsenal kungekuwa hakuna. Angekuwa sasa ako na pengo karibu la alama 16. Sasa hiyo ni ligi ama tunacheza tu kujifurahisha?
Kabisa. Nacheza tu just for participation. Na tukiachana na masaibu tukiachana na mambo ya Manchester City, ni kwamba kwa uhamisho ni kwamba Matteo Guendouzi anatakwa na Sunderland.
Naam.
Alafu pia nadhani Bayern Munich wameweka macho kwa Marc Guehi pia.
Na mchezaji mzuri sana.
Wanasema kwamba Januari waenda wakamuulizia.
Na, unajua Marc Guehi ikifika mwisho wa msimu yeye anaondoka tu bure.
Na naona ukiangalia pale England wanasema ni vyombo vya habari vinatumika kufanya ule mchezaji bei yake ikuwe ghali sana, kama wakati wa Alexander Isak.
Naam. Naam. Ile bei yake
Sasa huyu Marc Guehi timu mingi kubwa zimemhitaji, nadhani bei yake itakuwa ni juu zaidi.
lakini unajua sasa inategemea na ule mkataba wake venye uko. Marc Guehi sasa amebakisha kama miezi 6 ama 5. Kwa hivyo hapo huwezi toa pauni zaidi ya milioni 50 ama 40.
Mkataba wake
Sasa sokoni anunuliwa kwa pauni milioni 35 Januari, na Januari asipomuuza Crystal Palace basi watampoteza bure, kwa sababu alisema yeye hataweka mkataba mpya. Unaona? Ndio maana unaona hizi klabu kubwa zimeanza kumfukuzia na siku nyingi hata zinamtaka Januari.
Haraka upesi ukizungumzia pale kwa Marc Guehi kusema kwamba hataki kuweka wino na klabu ya Crystal Palace, unanikumbusha ile ya Alexander Isak. Mchezaji mnacheza vizuri, timu inakupea muda unacheza, unakataa kuweka wino.
Naam. Naam.
Na kumbuka ile ya Alexander Isak hadi akikataa kuenda training.
Naam.
Alafu unaenda kwenye ile timu ambayo unaipenda, unahitaji, alafu upati muda sasa. Kidogo inachanganya ama unatafuta posho.
Si kutafuta posho, lakini pia unajua mafanikio ya kucheza lazima uinue makombe. Marc Guehi ni mchezaji wa kiwango wa kuchezea kama Barcelona, Real Madrid, Manchester United, zile klabu kubwa PSG, Juventus.
Manchester United anainua makombe.
Naam, anainua makombe
Ameinua makombe hivi karibuni.
anainua makombe hadi kama ni Carabao. Unajua kuna wengine wamemaliza miaka na mikaka hawajainua Carabao. FA pia ni kombe. Unajua ukishindwa kwenye ligi pia Carabao inaweza kufariji.
Na ukizungumzia nadhani kuinua makombe, nikawa na mwenzangu Arsenal kidogo tunapiga gumzo. Akaniambia kwamba London is red.
Naam.
Unajua wale mashabiki wa Chelsea na Arsenal wanapenda kusema London is it blue or red.
Naam.
Mimi nikawa namuuliza sasa wewe unaona vipi? Akaniambia London is red. Nikamuuliza kwa nini unadhani London is red? Nikamuuliza una Champions League? Akasema hapana. Una Europa League? Akakataa. Una Club World Cup? Akasema bado, bado natafuta. Lakini anasema kwamba Arsenal alichukua ligi unbeaten. Hiyo ndio inafanya London ikuwe red.
Kulingana na Premier League, tukienda kwa Premier League tu peke yake pale England, tutasema London is red. Kwa sababu Arsenal wamechukua FA, Carabao, Community Shield na Premier League mara nyingi kuliko Chelsea. Lakini tukipanua mbao kidogo tuseme tunaenda nini Ulaya yote, watu wengi watakataa kwa sababu unajua Chelsea wameinua yale mataji makubwa, unaona.
Kabisa.
Kwa hivyo hiyo ni unajua ni mashabiki kujifurahisha.
Mataji makubwa kweli.
Unajua mashabiki huwezi kaa uone timu yako inapondwa na uko hapo unaangalia, lazima kuna kitu utatoa pia wewe uudhi mwenzako, kwa sababu mwenzako ametuma kitu kimekugonga vizuri, inabidi sasa, ai, hapana, siwezi vumilia, wacha nitupe yangu.
Kabisa. Ndani ya TVC247 uchambuzi wa soka, nadhani tumekuwa tukikuletea uchambuzi wa soka mechi ambazo zimesakatwa leo hii, na pia tumekuletea ile wanasema AFCON, mechi ambazo zitakuwa zikisakatwa kuanzia siku ya tarehe 21 Disemba mwezi huu na hadi tarehe 18 nadhani mwezi Januari.
Naam. Moja mwezi Januari.
Na tukimalizia
Naam.
tu labda Hamisi wajuze watazamaji wetu na wapenzi wa soka watarajie nini Watarajie nini kwenye hizi mechi za AFCON? Maanake ni mechi zitakuwa ni mechi ngumu sana.
Chenaweza ambia kwamba tupende Afrika ni yetu sisi sote.
Ukweli.
Unajua kuna wengi wamejaribu kuponda hii AFCON hasa kule Ulaya.
Uzunguni.
Wanasema imeanza kuharibu mipango yao, lakini unajua wao wako na makombe yao wanapigania, lakini hakuna mtu mwenye ambaye ana criticize mambo yao. Unaona? Kwa hivyo tupende nini Afrika yetu, ule uzalendo, japo Kenya iko, lakini pia ndugu zetu Uganda, Tanzania wako hapo.
Nadhani ule uzalendo kwanza.
Tunaweza wapatia,
Tuwape ile psyche, wanasema tuwape ile psyche.
Naam, tuwapatie zile nguvu hata kama hawataenda mbali ama wataenda mbali. Unajua huwezi jua jirani yako akipata chakula kama umezoeana kila siku pia wewe umepata. Kwa hivyo tupende Afrika yetu na tuangalie AFCON, tusiseme eti tunaangalia tu barani Ulaya tunasahau Afrika ni yetu.
Ni ukweli.
Next AFCON inakuwa East Africa. Kwa hivyo angalau tutakuwa na ile tunajua Victor Osimhen ako hapa, unaona. Lakini si nakuja huku hakuna mchezaji ambaye unajua.
Ni mbaya sana.
Unaulizwa mchezaji wa Nigeria mwenye unamjua, wewe hujui. Hadi timu ya Kenya kuna wengine hawajui wachezaji, unaona.
Ni mbaya sana.
Kwa hivyo pia
Unakuwa shabiki lakini unajikuta hata ile first team ya Kenya ukiambia utaje hata huwezi kusema tu hata Adrian Kibet.
Naam, hakuna Kwa hivyo tukue wazalendo pia.
Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mashabiki wa soka Kwa hiyo mashabiki wa soka nchini Kenya mnaomba kwamba mwenzangu Hamisi anaomba kwamba mjitokeze kwa wingi tuweze kuangalia mechi za AFCON kuanzia tarehe 21 mwezi huu. Zile shamra shamra nadhani za Krismasi zikianza pia tuna mechi angalau, tusiwe tu tunasherehekea tunasahau ya kwamba kuna mipira. Na nadhani mambo yatakuwa ni shwari ndani ya TVC247. Nimekuwa wako Emmanuel Omari nikiwa na mwenzangu
Davis Hamisi, jezi nambari 9 mgongoni, wakati wote ukiniita naitika. Kwa heri ya kuonana.
Alamsiki.